Kuna baadhi ya tabia tunazijua kutoka kwao, baadhi ya tabia hatuzijui. Hivyo nitakwenda kuwauliza maswali 10 kwa haraka ndani ya dakika moja ili tuweze kuwatambua maharusi ni wakina nani. Ndugu zangu, nakwenda kuwauliza maswali. Swali nikiwauliza kama jibu linamhusu mwanaume, kitanyoshwa kiatu cha kiume juu. Na jibu kama linamhusu mwanamke, kitanyoshwa kiatu cha kike juu. Tunaelewana jamani eh? Naanza na swali la kwanza, swali la mfano. Kwa siku ya leo, nani bwana harusi? Nyosha kiatu juu. Tumeona mfano. Haya, shusha kiatu, tunaanza maswali yenyewe. Swali la kwanza. Kati yenu ni nani alianza kumpenda mwenzie? Nyosha kiatu juu. Tumeona majibu ya jamani eh? Haya, shusha kiatu. Swali la pili. Kati yenu ni nani mcha Mungu kuliko mwenzie? Sale, nyosha. Kati yenu ni nani mcha Mungu kuliko mwenzie? Na bwana Bibi harusi nyosha kiatu. Bibi harusi nyosha. Sale, geuka nyuma angalia. Geuka nyuma angalia kule. Haya, geuka. Swali la pili hilo. Swali la tatu. Swali la tatu. Kati yenu ni nani ana wivu kuliko mwenzie? Kazi ipo hapo. Swali la nne. Kati yenu ni nani mvivu kuliko mwenzie? Bwana usigeuka nyuma. Wewe si mvivu kujibu maswali. Geuka kule. Yes, bonge la jibu, piga makofi. Safi sana. Tulia hapo. Haya, swali la tano. Kati yenu ni nani anaamka mapema kuliko mwenzie? Hapa tutadanganywa leo mpaka basi. Swali la sita. Kati yenu ni nani mkikaa pamoja huwa anaanzisha ugomvi? Najua nyinyi sio malaika, mnagombana. Nani huwa anaanzisha ugomvi kati yenu? Bro, geuka nyuma. Geuka nyuma Salehe. Wewe si unajifanya una Haki kazi ipo. Swali la saba. Kati yenu ni nani mvivu kwenda msikitini? Bibi harusi geuka nyuma mama. Geuka nyuma mama. Umeona? Jibu hilo. Swali la nane. Kati yenu ni nani alikwisha wahi chapwa fimbo na mzazi kwa kuchelewa kurudi nyumbani? Ni nani kati yenu alikwisha wahi kuchapwa fimbo na mzazi kwa kuchelewa kurudi nyumbani miaka hiyo ya ujana? Huyu Salehe sio mzima huyu. Umetisha. Haya, swali la mwisho. Swali la mwisho. Kati yenu ni nani anawapenda wakwe zake zaidi kuliko mwenzie?